Le classement de Mtibwa sur donc qui n'a pas vraiment fait une bonne performance
Kutokana na nafasi ambayo Mtibwa anashikilia kwenye ligi inaonyesha kabisa kama ni timu nzuri ambayo inabidi kujiandaa kisawasawa, kuwa serious, kuwaheshimu, sababu ni timu ambayo inaenda inabadilika kila siku.
le début de cette saison. Déjà, elle était l'année passée avec un Saint-Denis.
Mwaka jana walikuwa wazuri, mwaka huu pia wamekuwa wazuri zaidi, na ndio maana wanashika nafasi ya pili kwenye ligi.
Ça ne change pas, c'est toujours le sérieux et le respect. Ce qui nous a permis de faire de bons résultats l'année passée, encore de
So ijapokuwa mechi zinafuatana kila baada ya mechi, kila baada ya siku 3 kuna game, kila baada ya siku 3 kuna game.
adversaire. Encore une fois, il faut respecter succession de matchs.
Ndio tatizo kidogo ambayo iliyopo, lakini hakuna namna ya kufanya, so lazima kujiandaa kwa hicho kitu.
Chaque c'est le seul problème des matchs programme, sinon tout va bien.
Isipokuwa ili kufanya vizuri inabidi kuwa na seriousness na kuheshimu mpinzani, na ndio mafanikio na ndio kitu ambacho kilichowafanya wapate mafanikio mwaka jana.
Sérieux et respect. Une fois, il bien respecter succession de matchs chaque 3 jours. C'est le seul problème de match, sinon
So watabaki kwenye hiyo hiyo methodologies ya kuheshimu mpinzani na kuheshimu kazi.
c'est pas.
Kocha, mchezo uliopita wa ligi mlienda sare ya 2-2 dhidi ya Azam FC. Hongera kwa performance yako kubwa. Kesho mnakwenda kuwakabili Mtibwa Sugar ambao mliwafunga msimu uliopita nyumbani na ugenini. Umekiandaa vipi kikosi chako na nini ambacho mnakitarajia kama Dar es Salaam Young Africa msimu huu?
Donc, le match de Mtibwa, on a dit, on sait que ça va être un match difficile.
Mechi ya kesho kuhusu Mtibwa,
C'est pour cela que nous sommes un sérieux, travail sérieux.
wanahamasisha wachezaji kwa kujituma, kujua kama ni mechi ambayo itakuwa ni mechi ngumu, na pia benchi la ufundi na wachezaji kwa jumla na uongozi wanaongea na wachezaji kuonesha umuhimu wa mechi ya kesho, sababu sio mechi rahisi.
On essaie de toujours c'est pas avec des matchs qui s'succèdent avec la fatigue. Les clés de match pour Yanga, c'est la efficace et de trouver
Hata nyinyi wenyewe mmeona Yanga ni timu kubwa ambao hata ikidraw inaonekana ni matokeo mabaya.
la motivation, nous sommes responsabilité. Pourquoi on est motivé? Parce que Yanga, c'est déjà donc ils sont très c'est le comme ça.
Hiyo ni kawaida kwa timu kubwa. So lazima wachezaji wasibweteke, wajitume, wajitolee, wajue kama mechi ni ngumu.
Et de ne pas
Bado Yanga haijapata ule muunganiko wa 100 kwa 100, sababu muda
et nous sommes responsabilité de tous, y compris joueurs puissent avoir On se bat qu'il faut comprendre
haukuwepo mwingi ambao ungewafanya wafanye mazoezi wote kwa pamoja, sababu baadhi ya wachezaji walikuwa timu ya taifa, wengine wakabaki.
que j'ai pas pour le moment, c'est normal. On n'est pas au même niveau, mais on progresse, on essaie de progresser petit à petit, de joueurs ensemble.
So kwa pale haikuwa na jinsi awape tactics sana, sababu wengi walikuwa hawapo. Ikabidi kwanza kwa muda, sababu pre-season ilichelewa, ikabidi wafanye sana physical.
On a dépassé il faut travailler tactiquement, tout ça, parce que nous avons privilégié le côté physique
Sasa kurudi kwa hawa wengine kutoka timu ya taifa kuja kuungana na hawa wengine, tactical ikawa ni ndogo, na ndio maana unakuta muunganiko ule bado haujakuwepo, lakini kadri siku zinavyoenda muunganiko utapatikana, sababu hapo wataenda na tactical na physical.
parce que sans physique, on ne pouvait pas faire Quand les joueurs n'étaient pas ensemble, et ça c'est match, on pouvait détails. C'est pour cela qu'on n'est pas encore
Lakini mwanzoni ilikuwa kwanza ni physical, sababu hauwezi kufanya tactical wakati wengi hawapo, lazima wawepo wote ili mfanye tactical kwa pamoja.
et on va progresser les semaines. Le cycle de n'est pas vraiment à 100%, c'est tout à fait normal.
Lakini the way siku zinavyoenda watafanya tactical kwa pamoja na timu itapata muunganiko mzuri na itafikia hapo ambapo kulikuwa kunahitajika kufikia.
On n'est pas au meilleur niveau, mais on progresse, on essaie de progresser.